Wakawa wamekuja wamenikamata. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mwenye tabia ya hii chafu
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Habari gani mtu wangu hapo ulipo, ni imani yangu kwamba utakuwa poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko fresh, Mwenyezi Mungu akujalie uwe sawa sawa. Yani kama hauko poa, ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie akufungulie pia pale ambapo panakuwa pako sawa, ili vitu vingine vikawe murwa kabisa. Bwana, mimi nikukaribishe tena kwenye chaneli yetu, na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia katika hii chaneli yetu, nikukumbushe kusubscribe, yani gusa hilo neno, hawa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yalo chini ya video yako hapo, na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, yani kila video tutakao tunaiweka, basi ukishagusa hiyo alama ya kengele na kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unakuwa mtu wa kwanza kuipata video yetu pale ambapo hata kama ulikuwa umezima data ukawasha tu video yetu inakufikia na tunakuwa tumetisha kinoma noma. Bana, shout kwa wewe mtu wangu ambaye tuko pamoja karibia kila siku, karibia kila chupa ambalo tunakuwa tunaangusha, au kila habari ambayo iko kwenye headlines au habari ambayo ina trendi, au unakuwa mtu wa kwanza kuinyaka, na tunakuwa pamoja kila siku na kila siku ambayo inaitwa leo. Bana, katika hali ambayo sio ya kawaida, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Geita linamshikilia Sharida Ibrahim mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa halmashauri ya jiji la Geita kwa kosa la kuwapigia simu zimamoto na kuambia kuna tukio la moto na baadaye akazima simu yake kwa lengo la kujifurahisha. Afisa wa jeshi hilo Inspector Edward Rukaba amesema Sharida baada ya kutoa taarifa hiyo alisababisha jeshi hilo liingie hasara ya kuwasha magari na kukimbilia eneo la tukio ambapo walidanganywa. Leo tumegundua anaitwa Asia au Sherida, lakini jana alijitambulisha kama Rehema Mwiti. Alipiga simu kwa Hisia, nyumba inaungua. Askari walitoka. Baada ya kukaribia, yule dada alizima simu, hakupatikana tena. Leo Septemba 6, kupitia askari wetu tuliweza kumbaini na kumnasa. Tumefanya naye mahojiano na amekiri hilo kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kujifurahisha. Rukuba amesema kuwa kwa mwezi kumekuwa na wastani wa matukio ya uongo kama hayo matano, takriban matano. So na kwa upande wake mtuhumiwa yeye amesema kwamba
Sameheni wa Tanzania, ni sameheni jeshi la zimamoto na jeshi la polisi pia. Nilipiga simu kwa jeshi la zimamoto, niliwatumia taarifa za uongo. Baada ya hapo walipotaka maelekezo ili waje mahali nilipo, nikazima simu asubuhi, wakanikamata. Mwenye tabia hii chafu wanaoshindwa kutumia simu zao vizuri, nilikuwa naomba msirudie na tuache kabisa kutumia simu zetu isivyopaswa. So kaimu kamanda wa jeshi hilo la polisi ameonya vikali kuwataka Watanzania wote au wananchi wote wazitumie simu zao vizuri, isitokee tena kwa mtu mwingine ikaonekana kwamba akafanya tukio kama hivyo, yani kupiga simu kitengo chochote, aidha hata kama ingekuwa ni idara ya maji, zimamoto kama hivyo, au hata polisi kawaida, ikiwa ni kama lengo la kujifurahisha, adhabu kali itatolewa ikiwa ni kama funzo kwa watu wengine ambao wanakuwa na tabia ambazo zinakuwa kama hivi. Naam, tupate wakati wa kumsikiliza mtuhumiwa mwenyewe Sherida Ibrahim alichokiongea wakati wa akifanyiwa interviews katika kitengo cha zimamoto mkoani Geita.
Saa 1:18 nipige simu kwa jeshi la zimamoto, niliwatumia taarifa za uongo. Baada ya hapo walipotaka maelekezo ili waje mahali nilipo, simu nikawa nimezima. Baada ya kuzima simu asubuhi ya leo nikawa nimepigia simu, wakawa wamekuja wamenikamata. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mwenye tabia ya hii chafu wanaoshinda kutumia simu zao vizuri, nilikuwa naomba msirudie, na naomba msamaha kwa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto.
Umeona bana, kwa hiyo ni changamoto ambayo alofanya, lakini ya kufikiria mbele yake itakuwaje au kitu gani kitaweza kutokea. I don't know, ni kwa sababu ya umri wake au sijua mawazo yake ni yako vipi, lakini check na comment za wadau tujue nao wamefunguka vipi, sababu kila mmoja kaongea kivyake na anavyofikiria. Hatukianza na huyu hapa Malaika, nakwambia hizi ni changamoto ndogo ndogo, alitaka asikie wiu wiu, afu maji hamna. Okay. Huyu hapa anaitwa Ayesiga Kanyana anasema mimi zamani nilikuwa nawapigia ofisi ya rushwa wakipokea tu na kata simu. Aha, huyu mwingine anaitwa Hamisi Mtonga anakwambia huyu mbona kama network imekata. Huyu mwingine anaitwa Laim 88 anakwambia usikute zimamoto alienda bila maji. Ana huyu mwingine anaitwa Miki wa Kishua anakwambia amewashtua wazee kawachangamsha, usirudie tena mwaya, watakuzingua kuue. Huyu Masa anakwambia kwamba bora uwapigie tu Voda uambie uko mpweke unataka mtu wa kupiga naye story. Okay. Huyu mwingine anaitwa Wema Advocate anakwambia sasa 1:18 muda ndio huo wa tukio au vipi? Ulizi anasema angewaomba msamaha alafu wampe hata kazi ya kujaza maji ili awe busy, wadudu wasimtawale kichwani tena. Okay, huyu PK Kimodo anakwambia kuna muda jamani tuchangamshane. Kama mimi nilitoka nje ya nyumba saa 7 usiku nikapiga kelele na kufa, jamani nisaidieni na kufa. Watu walipotokea hata sijui, baadaye nikasema nikajua nimeshalala kumbe bado mko macho. Unajua nini kilitokea? Usikose part 2. Hiyo ni comment yake, anaitwa Willen. Huyu anakwambia umsikie mwamba huyu hapa anafunguka. Asi sijua comment yake kama nini, lakini okay, tunaachana naye. Kuna huyu Mariam Saidi anakwambia muone macho yake na komwe akajisikia raha hapo mwenyewe. Okay. Mwingine anasema stress na bangi zitawaua. Anaitwa Missy Kabaris. Huyu Hida Ishake anakuambia maskini Shalida mdogo wangu, bora ungenipigia mimi mdada hata unizomee tu. Okay. Mwingine anaitwa Milambo anasema kwamba alitaka awachangamshie. Huyu mwingine anaitwa Mwakaboy anasema huyu ni mimi kabisa, hivyo vitendo nilikuwa nafanya pindi hiyo niko primary, nimefanya sana, au sio? Haina noma, hii ni comment yake pia. Huyu hapa Mama Kashi anakuambia Shelida alikuwa anamalizia michezo yake ya utotoni. Haina noma. Fred anakuambia endelea kuchezea madereva wa boti bora, inaweza ikawa unyama. Okay, huyu mwingine anaitwa Anita anakuambia usijali dada, umewachangamsha kidogo, au ex wako anafanya kazi kwenye zimamoto. Haso ni noma, ni noma, ni noma. Bana, kwa habari nyingine zinazo trend, habari ambazo zipo kwenye headlines, ujue kwamba hapa ndo mara pake, yani hili ndo chimbuko lake. So unachotakiwa kufanya kwa saizi ni kugusa tu hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe alo chini ya video yako na uguse hiyo alama ya kengele bwana. Mimi nakutakia siku njema na asante sana mtu wangu.